Leo tuko na story kuhusiana na Peter and Paul wa Psquare. Hawa brothers ambao ni twin brothers wanafanana kabisa, identical hawa. Wana story kuhusiana na kundi lao la Psquare ambalo kwa kipindi kirefu sana limekuwa kwenye shida, ups and down, na hivi karibuni walikuwa wamerudiana, lakini tukaona tu imekuwa kimya, hatukuelewa ni kitu gani kinaendelea. So jana mmoja wa P Squares ambaye ni Peter aliposti hii kwenye page yake, kwa maana kwamba akielezea situation ya ugomvi wao, lakini alienda mbele zaidi na kumwattack twin brother wake kwamba amekuwa akimshusha sana kwenye interview zake na kutotambua mchango wake kwenye kundi lao la Psquare. Lakini kumekuwa kuna comments nyingi za fans wao wakiwa wanamwattack sana sana Peter kwamba kwa nini mambo yenu ya kifamilia mna expose sana mitandaoni na kutokaa na kumalizana wenyewe. Na yeye aliweka sababu zake kwamba kundi la Psquare ni taasisi na liko kwenye macho ya watu wengi na watu wangetaka kujua ni kitu gani kinaendelea kati yao, na kwamba watu ndio wanawafanya wao kuwa Psquare.
Ni taasisi.
Na masuala ya wao kama familia, kwa maana Jude, Paul mke wa Jude na wake zao, kwamba ni chochote kinachowahusu ni mambo ya kifamilia. So Peter amekuwa akishutumiwa na mafans wa Psquare kwamba amekuwa akimwonea wivu twin brother wake Paul, na kwamba amewashtaki kwenye taasisi ya EFCC ambao ni makachero hawa wa nchi ya Nigeria, kwamba wamefanya ubadhilifu fulani ambapo walitengeneza kampuni nyingine iliyokuwa inachota mapesa kutoka kwenye kampuni mama ya usambazaji wa kazi ya Psquare. So fans wamerudi katika kumwattack tena Paul na brother wao Jude kwamba ni masnitch na hawampendi mwenzao na vitu vingine kaa hivyo. Kwa hiyo story ya leo imekaa hivyo.